There was no transparency. It's not fair that you look at Gor Mahia players, we have participated in CAF. We are almost making it to the quarterfinals. We have played in Super Cup, and now next week we are flying to England. And when someone says that they're only looking at 15 games, probably you will find a defender in a particular team playing for 15 matches simply because they don't have enough players, or probably he an injury, you get. But you look at Gor Mahia players, look at all the tournaments that we have participated. We have had even a high-profile friendly with Hull City. We played in Super Cup. We won by beating a team from Tanzania. And we have also played in CECAFA. We became number 3. So if someone says that only you're supposed to play 15 matches, but we have participated in all these tournaments. When you look at our coach's philosophy, he was rotating players, so at least someone does not get tired of someone has an injury. So it's very unfair that Gor Mahia has dominated. We won the league with 6 matches remaining, and you find that only few of our players are actually nominated into the award.
Na ni malalamishi ambayo Hassan unaweza zungumziaje? Manake Gor Mahia ni wachezaji watatu tu walikuwa wameorodheshwa miongoni mwa wachezaji wanaowania tuzo mbalimbali na hakuna hata mmoja alishinda. Ni kocha tu Dylan Kendo alishinda tuzo.
Na nafikiri Abula ni gumzo ambalo sisi wanahabari tumekuwa tukilifuatilia tangu orodha zilipotolewa. Unakumbuka? Zilipotolewa tu orodha za wale ambao wameteuliwa, na hasa hasa mashabiki wa Gor Mahia walijitokeza kwa hamaki, wanauliza inakuwaje tumelitoa taji, ulivyosema mechi 6 kabla wamecheza mashindano ya klabu bingwa Afrika, mashirikisho. Mbali na yeye Sali, hata naibu mkufunzi Zico Zedekiah amezungumza akafanya kuzipuza hizi tuzo. Lakini niseme Abula kwamba ni kama ile maua yale yakikosa ile mbazi inasingizia jua. Kwa sababu gani? Hata tuzo za FIFA hata utaziona Ballon d'Or havikosi kusema. Unakumbuka? Thibaut Courtois atakuwaje best goalkeeper wa FIFA, alafu ile timu ya FIFA best tunamuona De Gea anatuzwa. Na nafikiri Abula, katika hizi tuzo wenyewe KPL wamejitokeza wakaeleza vile vigezo ambavyo wanatumia, idadi ya mechi na takwimu na vote wanavyo vile vitu. Kwa hiyo nafikiri watawapa wana Gor Mahia kuwaonesha ni kwa nini walifanya walivyofanya jana.
Na Kapaito, pengine ni kujumuisha katika jambo hili ukizungumzia kuhusiana na lazima umecheza mechi 15, ni jambo ambalo pengine limewatoa baadhi ya wachezaji wa Gor Mahia. Wewe kama mchezaji wa Sharks, miongoni mwa wachezaji waliotuzwa, unaonaje kuhusiana na swala hili?
Najua kenye mimi naweza sema hiyo rule, okay, sijui vipoa unaona, but wenye wanafanya hivyo unajua ndio wana rule game, so mi nasema tu venye tu ataiweka, I believe iko sawa tu. Yeah.
Iko sawa. Na Feli, una maoni yako kuhusiana na sheria hii ambayo imewatoa Gor Mahia katika tuzo hizi?
Nakumbuka mimi kama captain pia nilikuwa huko siku ya kuvote,